Unasafiri, utajitahidi kusikiliza kwa makini kile Mungu anataka uwe nacho kwa sababu ya utukufu wake. Ninatamani sana uelewe Mungu ametengeneza kifua changu kwa matengenezo ya mwaka 2023. Kwa tasafiri hivi 23 yote tutakuwa tukiomba usiku na mchana kwa ajili ya kutengeneza mazingira ya kujenga tawa. Vitu vitano au sita utakavyokuwa navyo ili uweze kuwa mtu mwenye kuomba, na hasa unapoomba vitu vitokee. Sio nasema unataka kuwa mwombaji tu mpaka uwe na hivi ili vitu vitokee. Kama uwezi kuwa navyo hivi, nimeviandika mimi, ni katika uzoefu wangu, si kwa uzoefu wa mtu mwingine. Hutovisikia popote, ni vya kwangu na ndio vimenifanya nifike hapa. Waliokuwa nami mwaka 2019 wanajua nilisafiri kwa design hii. Maisha yangu, chakula changu ilikuwa ni maombi. Sio kufunga sana, ni kuomba sana, kwa sababu unaweza kufunga na usiombe. Na nilishakataa kufunga kama mambo hayajawezekana. Na ndio maana Biblia inasema kwa namna hii haiwezekani. Lakini kama vinawezekana sitofunga. Ninaweza kufunga mara moja kwa mwezi mzima kwa sababu najua nafanya vinaonekana. Na hizi ndo pointi zilizonisafirisha mpaka mnaona nilipo. Utajiri na heshima unaokuja mbele yangu ni kwa sababu ninaomba. Mimi ni mwombaji mzuri na nimejenga madhabahu ya maombi. Kanisa hili si kwa sababu ya vingine, ni kwa ajili ya kuomba. Mimi ni mwombaji mzuri tu, na kila anayeomba nami anakutanaga na uwepo. Hatujawahi kusikiliza Mungu wetu asiwe na uwepo katika kanisa. Tunamwomba Mungu atupe nafasi ya kufanya vitu vinavyoleta uwepo. Vitu maalum sana utakavyotakiwa kuwa navyo. Cha kwanza, uwe na macho, uwe na heartfelt, uwe na moyo uliojaa unyenyekevu kwa Bwana. Usiingie kwenye maombi hujamjua unayetaka kumuomba. Hakikisha unanyenyekea mbele za mamlaka yake alionayo. Tambua uwezo alionao. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi uwe na moyo uliovunjika, moyo uliojaa unyenyekevu kwa Mungu. Usiingie kwenye ibada yoyote kama huna unyenyekevu ndani ya moyo. Na usianze maombi kama huna unyenyekevu na kumnyenyekea unayemuomba. Lazima uonyeshe unyenyekevu. Na unapofanya unyenyekevu, Petro anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Ukitaka kuwa mwombaji mzuri anayeleta majibu duniani, anayesababisha vitu vitokee, sharti ukawe ni mtu mwenye moyo ulionyenyekea. Unapoingia kanisani, onyesha unyenyekevu, onyesha uchaji, onyesha utayari wa kupokea. Usionyeshe mzaha. Na ndio sababu watu wengi kanisani hawapokei, kwa sababu wanaingia kanisani wamejaa mzaha. Siri ya kuwa mwimbaji unayeita uwepo wa Bwana ni kuingia kwenye ibada ya uimbaji kwa unyenyekevu. Kadri unavyozidi kuwa mnyenyekevu, Bwana anaingiza vitu vyake kule ndani. Akili yako inafunguka kumtumikia Bwana. Kila unachokigusa kinaenda, kila sauti utakayogonga inaenda, kwa sababu umekuwa mnyenyekevu kwa Bwana. Ndio siri ya watu kufanikiwa. The heartfelt, moyo uliovunjika, moyo unaotamani kumsikia Bwana akizungumza. Kwa sababu niingiapo kwenye maombi wasiombe kwa ajili ya wengine, naomba kwa ajili yangu, lakini wengine wao wanakutwa, kwa sababu moyo wangu nimeuwekeza mbele za Bwana. Na wasionijua wanaweza wakanijaji kwa matendo ya mwili. Listen brother, my heart is felt to God. It is ready to receive the anointing of the Holy Ghost. Namba 2, uwe na masikio yanayosikia. Usiingie kwenye ibada kama masikio yako hayasikii. Unapotaka kuwa mwombaji hodari, uwe tayari kusikia Roho wa Mungu anapokuongoza uombee nchi, anapokuongoza uombee uchumi wako, anapokuongoza uombee kichwa chako. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, hakikisha masikio yako yanasikia. Na anachosema masikio simaanishi haya. Uwe na masikio ya ndani yanayosikia kwamba sasa Roho Mtakatifu anaacha niache kuombea kanisa, niombee watoto wangu. Lazima usikie. You must have the hearer ear. Uwe na sikio linasikia kwamba ninaanza kuomba. Unaweza ukaanza kuomba unaombea habari ya kanisa, automatic dimension inageuka. Unajikuta unaanza kuombea mwanamke. Ni kwa sababu na masikio yanayosikia kwamba sasa nahitaji kuombea hiki. Kwa hiyo unapoanza maombi ukasikia kuna jambo linakuja linakusukuma kuomba kwa ajili ya kanisa, achana yote, ombea kile. Ndio Roho Mtakatifu anataka. You must have the hearer. Uwe na sikio linalosikia Bwana anapoanza kuomba nawe. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, anasema yeye Roho wa Mungu, sura 8 mstari 26 na 28, anasema yeye Roho Mtakatifu hutusaidia kwa kuomba kusikotamkika. Anaomba kwa kuugua. Unaweza kuingia kwenye maombi automatic, unajikuta unaanza kuombea kanisa, unajikuta unaanza kuombea mwanamke, unaombea uchumi, unaombea watoto, unaombea shule. Lazima uwe na masikio yanayosikia. Kama unataka kujibiwa haraka, sharti una masikio. Sio unaomba bila kusikia. Na ndio maana ukiwa unaomba unahitaji kuwa msikilizaji pia.
Paulo anasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 14, anasema iwapo nitaomba na sisikii, akili zangu haielewi, nitakuwa sina matunda. Lazima uwe na masikio yanayosikia kwamba sasa ninaomba vitu vitokee kwangu, maisha yangu yabadilishwe, watu wangu wabadilishwe. Kwa hiyo unapofika time unaingia kwenye prayer na mlikuwa mmeandaa kuomba kwa ajili ya chakula, lakini akili yako inakwambia hapana, sio chakula sasa, ni habari ya magari. Usiache kutaja magari, utajibiwa. You must have the ear of hearing. When you enter in prayer, have it in your mind. Usiombe bila masikio. Usipige kelele tu. Unaweza ukapiga kelele hujasikia. Kumbe Roho wa Mungu alikuwa anataka uimbe. Ukajikuta unaacha kuomba unaanza kuimba. Automatic vita inapita kwa sababu majeshi ya Bwana yatashuka kupigana kwa ajili yako. Namba 3, steadfast. Uwe ni tayari kuwa mfungaji. Usikatae kufunga. Pale Roho wa Mungu anapokuelekeza ufunge, hakikisha uwe mfungaji. Hakikisha unafunga. Kama anakuelekeza umesikia utahitajika kufunga siku 7, usile, mfuate anavyotaka. You must be the fasting man, a fasting woman. The warrior of this earth who change the earth are those who are fasting. If you wanted to change the church, have the time to fast. But don't fast until you hear that you need to fast. Unaposikia sikio la rohoni linatamani ufunge, usimwambie mtu, endelea kufunga. Bwana anataka ufunge kwa ajili ya kubadilisha mambo mengine. Namba 4. Namba 5. Namba 5. Namba 4. Touching hand. Uwe ni mtu ambaye anaweza kuhudumia watu. Usi muombaji ambaye hahudumii watu. You must have the touching hand. Kama unataka kuwa ni mtu ambaye unajibiwa, hakikisha una mikono inayotoa kwa watu wengine. Usiwe ni mtu ambaye unaomba alafu unatamani kupokea na wewe kwako umeukunja. 90% ya watu hawezi kupokea kwa sababu hawako tayari kutoa. You must have the hand that is touching others. Kama unahitaji magari, hakikisha unatoa la kwako. Hii ndio siri ya kujibiwa maombi. That's why I'm answered. That's why when I pray to God, anything come to me. I will never touch my prayer without touching someone's life. When you touch someone's life, unapogusa maisha ya watu, unapogusa jamii yako, unapogusa watoto wako, unapogusa familia yako, lazima baraka zitakuja. Hata majibu anayokupa wao ni Bwana akubariki. Ukishakuwa unataka majibu yatokee kwenye maombi, lazima utengeneze mfumo wa kuyagusa maisha ya wengine. It's when God can come. You must have the hand. Lazima uwe na mkono unaogusa mahitaji ya watu. Wanataka nyumba ya kulala, wanataka chakula, wanataka mavazi, wanaumwa wako hospitali, waweza kuwalipia karo za shule, waweza kuhudumia familia zao. It's when God will come to answer you. He will use you like his hand to answer others. Hata kutumia ukawe majibu ya wengine. Walikuwa wanatafuta chakula hawajapata, lakini familia yako ndio inatoa chakula. Bwana ataachilia vitu vije kwako ili uwatumike kwa mikono yake. Na ndio sababu watu wengi hawapati, kwa sababu hawajaruhusu watumike kwa mikono. You must be touching the hand of God. When you get something to use, let it go to someone. It's when God can allow things to come to you. Ndio pale Mungu atakaporuhusu vitu vije kwako ili kusudi akaitumie mikono yako kuwahudumia wenye mahitaji. Na hapo peke yake ndipo utaanza kuona nuru ya injili inakuja kwako. Lakini ukishakuwa lugumya umezuia, you will never have it. You will never have results. Utaomba miaka mingi na Mungu atazuia. Atazuia kwa sababu anajua hakikupa utavitumia kwa tamaa zako mwenyewe. Na Paulo na Yakobo anasema, Mungu akubariki ndugu yangu. Mungu akubariki sana. Asante sana. Hapa sasa naweza kutumika ipasavyo kama unanijali namna hii. Mungu akubariki kwa kuwa na mkono unaogusa. Huo ndo mkono utoao Bwana. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu.
Anasema lazima uwe ni mkono, na Bwana akishaelewa umefanyika kuwa touching hand, ni mikono inayogusa wengine, lazima ruhusu vitu vipite kwako. Anashindwa kuwabariki kwa sababu anajua hamko tayari kutumika kuwapa wengine. Ndio sababu I'm blessed. Clap to Jesus. Kama unaweza kumpigia Yesu makofi sema. Watu wengi wananiuliza mbona Mungu anakupa vyombo vya muziki na vitoa kwa wengine wafanyie injili. Hata kesho kuta vinaondoka, na juzi kati vilitoka kwa Masanja. Hata kama hawajaja kutuambia asante, lakini tulipeleka. Kwa utashangaa tunanunua drive zingine, tunaongeza vitu vingine. It's because we are touching others. Siri ya kupata vitu, gawa ulivyo navyo. Let them be touched with you. It's when God can provide it to you. Siri ya kujibiwa maombi. Ndio maana nimelazimika niwaambie, kwa sababu tunakwenda kupata sunflower. Tunapokea kishada cha alizeti. Na ndo lazima tutakapokipokea lazima zitoke zikiwa ni mafuta. Ndani ya zile alizeti kuna mafuta, na kila mtu anatamani kutumia mafuta alizeti. Tazama, tutatamanika kwa kila mmoja. Kile kishada nilikiona na hakikuwa kimoja, vilikuwa vitatu. That's why I'm praying much. I have the spirit of prayer now, because I know God has set a time for me to pray with my nation, to pray with my people, but I cannot be answered. Sitakuja kujibiwa mpaka nitakapoamua mikono yangu iguse wengine. Nyanyua mkono wako mwambie Bwana, tumia mikono yangu kuwagusa wengine. Na nimeogopa sana, kuanzia Jumapili nitaanza kugawa nguo zinazotoka kwa washirika. Wataanza kuwa watu wanakuja wanaohitaji nguo, wanaohitaji viatu, tunawapangisha foleni pale. A touching hand will start to work. Kama una pea 5 za viatu leta, tunaanza kugawa. Ni kwa sababu sisi tunajua ili tujibiwe tupate viatu vipya lazima tutoe tulivyo navyo kwa wengine. Jina la Bwana libarikiwe. Number 5, loving heart. Lazima uwe na moyo wa upendo. Kama unataka Mungu akujibu kesho asubuhi, mpaka watu waogope kwa nini Mungu anakujibu sana, lazima utengeneze mazingira ya yeye kuhakikisha amekuona unapenda. A loving heart, a heart that can forgive, a heart that can, moyo unaweza kusamehe, moyo unaweza kugawa mali zake, moyo unaweza kubeba mabaya ya mtu. Haijalishi amekutenda dhambi kiwango gani, lakini unaweza ukafika sehemu ukamwambia tuendelee na safari. A loving heart is what can be answered. Moyo unaopenda ndio moyo utakaoweza kupewa majibu. Unaweza acha tandiko lako walalie wengine. Unaweza acha shuka zako watumie wengine. Unaweza acha chakula chako watumie wengine. Anaandika kwenye Isaya sura 58 mstari wa 13, mstari wa kwanza mpaka wa 13. Anasema, saumu niliyochagua si kuwakaribisha watu katika chakula chako, kuchukua mavazi yako kawavarisha. Yesu anasema kwenye Mathayo, nilipokuwa na njaa mlinilisha, nilipokuwa sina mavazi mlinivisha. Ndipo atakapowaambia karibuni nyote mliowekewa tayari nyumbani kwa Baba yangu. Kwa hiyo kwa kadri unavyozidi kutoa, Yesu anakukaribisha upokee vitu alivyokuwekea tayari Baba yake. The loving heart, moyo uliojaa upendo wa kweli, moyo unaweza kumbeba mkosaji kwa namna ya pekee. Anasema mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu aliyeko mbinguni atawasamehe. There is no heart that is not having can forgive. Misamaha yote mikubwa inatokana na moyo wenye kupenda. Lazima muwe na mioyo inayosamehe, mioyo inayopenda. Mkishakuwa na mioyo inayopenda, automatic kila mnachotaka kitakuja. Mtaomba kidogo sana, hamtatumia muda mwingi kuomba masaa 7 kabla mjamaliza kuomba. Biblia inasema kwa sababu Daniel alikuwa na moyo wa upendo, alipotia nia majibu yaliletwa. Unapotia nia kwa sababu una moyo wa upendo, majibu yanatokea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ombi la Mordekai lilikuwa ni ombi la ajabu sana. Anamwambia Esther, usipokwenda wewe sasa, ndipo utakapotokea msaada kwa Wayahudi, na wewe na nyumba ya baba yako itaangamia. Ule upendo aliokuwa nao Mordekai kwa Wayahudi wasiangamie. Hasemi nitaokoka, anasema ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada kutoka usipokujua. The loving heart, moyo wa upendo unaweza kubadilisha mfumo wa watu.
Maisha ya mtu fulani yamekwama kwa sababu hana nguo, lakini unabadilisha mfumo, unachukua nguo yako na vua unampatia yeye. Anasema Mungu akubariki sana. Yeyote mwenye moyo wa kupenda kusaidia, moyo wa kusamehe, moyo wa kuachilia, moyo wa kutoa, moyo wa kubeba maisha ya wengine, hajawahi omba kwa Mungu asijibiwe. He will answer you from anywhere. Mwisho, akili zinazotambua uwepo wa Mungu. Understanding the power of God. Kujua ya kwamba wewe si wewe unaweza kufanya. When I'm asking God, the power of God will come to reveal anything I need. This kutambua nguvu ya Mungu inayoeleza majibu kwa wanadamu. Kila unaposimama na kuomba, aminini iko nguvu ya Mungu itajibu. Kila unapoingia kwenye vita, jua ya kwamba Mungu atafanya majibu. Even now I'm praying, I know God is going to rescue us from any stupidity that is planned by the devil. I know God can work on it. The understanding of the power of God. Kutambua kwamba uko uwezo wa Mungu atanijibu hata nisipohangaika. Baba yangu atafanya kazi juu ya hili. Ndio kisa Yesu aliweza kufanya mambo makubwa. Anawaambia Wayahudi, najua baba yangu ananisikia, hata sasa amekwisha sikia. Listen this. Understanding ya design hii kwamba before I pray God knows. Anasema kwenye Mathayo 6 mstari wa 9, kabla mjaomba najua mnayoyahitaji. Kufahamu kwamba ameshajua nahitaji usalama wa afya yangu. This can change everything. Inaweza badilisha kila mazingira unayoyaona. The understanding that God can solve, God can do it. Ufahamu, ujuzi wa kujua Bwana atanitetea hata kama watapigana nami lakini hawatanishinda. That understanding. Usiende kwenye maombi kama huna hilo. Kama unajua hivi vitano nilivyotaja huna, achana na maombi, hutosikika. This is a key of Kakiziba. Ni key za kwangu nilizozitumia miaka mingi. It doesn't matter I fall down like this, I say God assist me. Najua linapita, afu nainuka. Kwa nishajua. Father knows. Daddy sees. Baba naona ya kwamba mmeniwekea vikao. He sees ya kwamba Bwana naona ya kwamba pesa zimeisha. Imagine nimemaliza pesa asubuhi ya leo, afu naambiwa kesho naletwa pesa. Gonga makofi kwa Yesu. Chapa tena makofi kama uko ndani ya nyumba hii. Gonge madam, unajua ninachokizungumza kinaingia kwenye akili yako. Kwamba before you speak, God can hear. Because you have the understanding. Kwa sababu unauelewa ya kwamba Mungu nguvu yake inaweza kutoa majawabu muda wote. Kwa itakuhitaji unyenyekee, ushuke, ukielewa mume atamleta. Iko nguvu inayogusa wanaume waje, iko nguvu inayoleta washirika. Na ndio sababu sitafuti waumini. I know that God can make something to happen. Mungu anaweza fanya njia. Najua hivyo, sihangaiki kumuuliza mtu anisaidie. No. Najua kwenye akili yangu kuna ufahamu ya kwamba Bwana atanijibu, Bwana atafanya. Na hatafanya tu. Iko nguvu ameshaiseti kwenye ulimwengu wa roho, itasababisha vinisogelee. This is the power I have in me. Situmii muda mwingi kujadiliana na mtu. Natumia muda mwingi kuthink the reality that God has set for me. Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa kwanza, kama uko pale soma nisikie. Na nitaomba nisome tena kwenye lugha ya Kiingereza kwa sababu najisikia vizuri kupita hapo. Kama uko ndani ya kanisa hili, gonga makofi madam unapokea vitu vipya. Tunaziita nguvu za Mungu zitendazo kazi ndani ya wanadamu. Hafunuaye siri ni Bwana na mafumbo ni ya kwake. Anayeweza kutengeneza kesho ya mwanadamu iliyokuwa imefichika. Anayejua mambo mazuri aliyowaandalia wampendao watakaorithi uzima. Wakati uliokubalika wa kukubalika na Bwana ndio sasa, na saa ya wokovu wetu ndio sasa, saa ya magari yetu ndio sasa, saa ya majumba yetu ndio sasa, na saa ya uzao ndio sasa. Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa kwanza, kama umefika unaweza ukasoma. Kwa kuwa mmeokolewa na Kristo Yatafakarini yaliyo juu, Kristo ali. Unaweza ukasoma kama unanisikia vizuri. Anasema kwa sababu mmefanyaje? Kwa sababu mmefanyaje? Soma kwa sauti. Kama umefika Wakolosai sura ya 3, naomba nisomee kwa sauti yako kama uko ndani. Soma nisikie. Kwa kuwa Wakolosai sura ya 3, soma tu mama. Ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafakarini yaliyo juu, Kristo, Kristo, Kristo. Anza kusoma tena, hujaelewa unachokisoma. Rudia kusoma tena. Kwa kuwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, basi yatafakarini yaliyo juu. Kristo alikofanyaje? Aliko. Yes, kwa sababu tumefufuka na Yesu. That means we have nothing dead in us. Hujaelewa. Wewe unasikia? Anasema kwa sababu mmefufuka na Yesu, basi tafakarini yaliyoko juu. Anamaanisha kwamba sisi ndani yetu hakuna kilichokufa. Hamna biashara iliyokufa kwa sababu tumefufuka na Yesu. Hakuna ndoa iliyokufa kwa sababu tumefufuka na Yesu. Hakuna watoto wanaokufa kwa sababu tumefufuka na Yesu. Hakuna biashara inayokufa kwa sababu tumefufuka na Yesu. Tatizo ni kwamba tulipofufuka tunatafakari vya chini vya juu. You are thinking the town things. Kwa sababu walokole wanawaza kumiliki 5,000. Hajasema mtafakari vya mbinguni, amesema tafakari vilivyoko. Manake nini? Tafakari vitu vikubwa, mambo ya juujuu, ma V8, maviti vizuri, magari mazuri, majumba mazuri yaliyo. Yule mtu ni wa juu. Hamjaelewa? Yesu hakusema muwaze mbinguni. Alikuwa anaelewa wazeni vya juu, msiwaze vya kawaida. Waza tower, waza billions of money, waza watu 500, waza watu 50,000. Never think the down things. Kwa sababu we are not dead again. We are resurrected in the power of Jesus. So when we have the power of Jesus, we can command the reality to come. Why? Our mind must think the upwards and uplifting. Let me read in English. I like this. Joel wananiuliza, kaka, kwa nini unafanya hivi? No. The Father aliyetamani mind yangu ipate reality. I like Jesus. Anasema, since then you have been raised with Christ, set your heart on things above. On things above. Set your mind. Set your understanding. Hakikisha akili zenu hazioni kuharibikiwa, hazioni kukaa bila kufaulu. Zinaona majumba na magari, zinaona mafanikio na matendo makuu ya Mwokozi. Zinatizama mbele, zinaona watu waliojenga majumba mazuri ndio wanaokuja kuabudu sauti ya shangwe. Zinaona watu waliobeba heshima, watu waliobeba heshima kubwa wanakuja kukuambia ubarikiwe mtumishi wa Bwana. Since you have been raised with Christ, since now you are not Henry, you are a Christos. Listen, when you are raised with Christ, automatically you become a Christhood. Means you have the power in you. Automatically unakuwa zao la Yesu. Ni Yesu fulani hivi, kwa sababu umefufuka wote katika ufu. Manake hamna uharibifu ndani yako. So use your mind to move. Think the above. Fikiri namna unavyomiliki gari zuri, unavyomiliki ndege nzuri, unavyomiliki kanisa kubwa, unavyokuwa prophet mkubwa, unavyokuwa mchungaji, unavyokuwa mentor anayetafutwa na vyombo vya habari. Listen, you think the above. Sasa watu wanafikiri, wanawaza Yesu anakoishi. Jesus, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu. Yesu.
Must be aware kwamba naenda kumwomba Mungu, lakini nafahamu majibu yangu yapo. Sio namaliza kuomba nauliza hivi nimejibiwa? Kila msimamapo na kuomba, aminini, fahamuni. Sio amini. Ile sio kuamini, fahamuni. Lile neno ni fahamuni kwamba mlichokiomba mnacho. Aminini kwamba mlichokiomba mmekipokea. Maana ukisema ninahitaji gari, je, umeshapata? Kwa una sababu ya kurudia rudia. Lazima akili yako iwe na ujuzi huo kwamba kila unachokitaka unacho. Watu wananiuliza unasemaje unacho wakati una hela? Nani kakwambia? I have money. Usidanganywe na mtu kwamba mimi sina hela. I have them. Na ukitaka ujue nina pesa nifuatilie, utaona ndani ya miaka miwili ijayo. But I'm a touching hand, a loving heart, a ear earless, and ready to have the heart felt. Kama uko na mimi nyanyua mikono yako sema amen. Situkomea hapo kwa leo. Nani hajaelewa? Kama hujaelewa kwa nini tuko hapa leo, nyosha mkono. Shida nikianza kuzungumza watu wanatekewa, wanasahau nilichokisema. Wangapi mko tayari kusinzia? Na wangapi mnaosema tuendelee na somo la jana sehemu ya pili? Kama wanaosema tuendelee nalo. Hili lilikuwa ni utangulizi. Nilikwambia kabla sasa. So tukasema familia imepewa mamlaka. Lakini tukasema serikali ni eneo pekee ambako Mungu amedelegate mamlaka yake. Na hivyo tukasema usikosee kazini unakofanya kazi. Sema kazi ni kitu muhimu sana. Na Bwana amesema enyi watumwa watiini bwana zenu kana kwamba mnamtii Kristo, ili kutenda kwenu kazi jina la Bwana lisitukanwe. Haleluya. Kwa lazima tutadili na hivi vitu, tutavielewa. Lazima tufike ndani, tutaendelea kujifunza taratibu taratibu ili muweze kuelewa kwamba kuna wakati mwingine hupati majibu ni kwa sababu umekuwa na kiburi kazini. Sikia, kuna vitu Mungu hataki vijibiwe na mwingine, vinajibiwa na bosi wako. Jana tuliona siri ya kuwa na heshima kazini. Tukasema kazi, ukiwaheshimu walioko kazini, unawaomba ruhusa unapokuwa na wakati mgumu, wanakuelewa. Lakini ikifika time unajiamulia, barua yako haitaandikwa. Jana tulisema kuna watu mkienda kwenye interview, wengine hawafanyi, kimemo tu kinaandikwa, mtu anakwenda kupata kazi. Heshima kazini kwako, heshima kwa askari. We said yesterday, wakati tupo kwenye utangulizi, katibu anasema sikuwepo. Ndivyo ilivyo Sauti ya Shangwe. Rafiki yangu ulikuwepo, nasema sikuwepo, sielewi. Tunaenda huko, utaelewa. Na ndio sababu tukasema lazima tuzijue hizi ni delegation 4 ambazo Bwana ameweka mamlaka ndani yake. Lakini nikamwambia nitaongezea nyingine ya 5 inaitwa medias. Na tukasema media inaweza zikakuvunja na zikakujenga. Yesterday we said I will teach it to you and you will see what is going on. Karibu katika somo la leo. Hi. Tukasema jana. Tulisema jana kwamba kuna aina 4 za mamlaka ambazo Mungu ameweka uwezo wake wa utawala kwa ajili ya usimamizi wa kazi zake baada ya dhambi kuwepo duniani. Kilichomsababisha Mungu atengeneze mamlaka hizi ni dhambi ilipoingia katika dunia, lakini hakuwa na mpango huo. Tukasema ikumbukwe Mungu hakuwahi kuwa na wazo la kimamlaka kwa wanadamu mpaka dhambi ilipoonekana duniani. Dhambi ilipoanza kutawala dunia ndipo Mungu akaanzisha mamlaka duniani. Kwa hiyo mamlaka mnazoziona kazi yake ni dhambi tu. Mungu hakuwa na mpango wa kuwa na mamlaka katika dunia. Limekuja kutokea kuwa hapo duniani kwa sababu ya dhambi kuongezeka. Na kadri dhambi inavyozidi kuwa nyingi ndivyo mamlaka zinaongezeka. Zamani hatukuwa na mamlaka inayoitwa kupambana na dawa za kulevya, lakini zilivyoongezeka dhambi na mamlaka zikafanyaje? Zikaongezeka. Hivyo zipo aina 4 za mamlaka. Ya kwanza inaitwa serikali, ya pili inaitwa kazini kwako, ya tatu inaitwa kanisa, na ya nne inaitwa familia. Tuliziainisha 4 kama zilivyo, ya kwamba hizi ni mamlaka ambazo Bwana ameziwekea nguvu yake na ni lazima mzijue kama zilivyo. Nami nitajitahidi kuchambua kamoja baada ya kingine. Na leo tunaanza na sehemu ya kwanza inaitwa serikali. Gonga makofi kwa Yesu. Warumi sura ya 13 inasema kila mtu na aitii mamlaka iliyokuu na zile zilizoko chini yake zimeamriwa na Mungu. Haleluya.
Kwa ukisoma Warumi sura 13 utaelewa kwamba Mungu ana mpango wa kila mmoja awe mnyenyekevu na mtii katika mamlaka. Hajakusudia watu wakae bila kuwa watiifu. Anatamani watu wote wawe wanyenyekevu na watii katika mamlaka. Sasa leo tunazungumza na mamlaka ambayo ni serikali. Sio kanisa, sio familia, sio kazini kwako. Tunazungumzia serikali. Serikali kwa ufupi, serikali ni mamlaka ambayo huchaguliwa au utawala kwa mabavu, kwa namna ya mabavu, kwa mapinduzi, lakini yote yakiwa na lengo ni la kutawala. Serikali inaweza kupatikana kwa aina mbili. Moja, kwa kuchaguliwa; mbili, kwa mapinduzi. Kwa hiyo serikali inaweza ikatokea kwa sababu ya mapinduzi au kwa njia ya kifalme. Lakini ngoja nikueleze, ufalme ni delegation, kwa sababu ufalme wana delegate ufalme kwa mwingine. Lakini ngoja nikupe siri, mbali na kwamba uwe ni wa kifalme, uwe ni wa kimabavu, uwe ni wa kidemokrasia, still bado lengo lake ni moja, kutawala. Ukisikia dictatorship, it was the government that was not elected. It came in power by power. Kwa lazima muelewe kwamba serikali zilizowekwa duniani ni aina mbili, za kidemokrasia na za kimabavu. Iwe ni ya kimabavu, iwe ni ya kidemokrasia, lengo lake ni moja, kufanyaje? Kutawala. Sijataka kufundisha aina ya serikali ndani ya kanisa, lakini nataka uone Mungu anachokitaka ndani yako kama muumini wa kanisa la Sauti ya Shangwe. Serikali yoyote iwe ya kihimla ama ya kidemokrasia, zote lengo ni kutawala. Uwezo huu wa kutawala si wao, ni wa Mwenyezi Mungu ambaye ni mwenye enzi. Ukiona ni demokrasia ama ni ya kimabavu, aliyetoa uwezo wa kutawala pale ni nani? Iwe dictatorship, iwe ni nani? Ukishamuona ni yuko pale, elewa hajakaa pale kwa kutaka kwake. Ni mapenzi ya Mungu yule aliyekuwepo apinduliwe, yeye atawale pale. Kwa hiyo cha kwanza ni kutambua anakutawala kwa uhalali. Iwe umeibiwa kula, iwe umeiba, ukiona mtu kaiba kula ametawala, aliyeamua ni nani? Kwa hiyo funga mdomo. Unaweza enda mahakamani na kura umeibiwa na ukabaki kwa. Kamuulize ndugu yetu mmoja wa Kenya, simtaji jina, si mnamjua. Kashaenda IEBC mara mbili na kila bado anashi. Kula ziibiwe zisiibiwe, nataka niwaambie aliyeko madarakani ni kwa niaba ya nani? Ya serikali ya Mungu. Zote lengo moja ni kutawala. Uwezo huu wa kutawala wamepewa na Mungu. Wakorinto wa kwanza, Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza. Yaani imewekwa hivyo na Mungu ili makusudi yake ya kiutawala yatimie. Ukiona kuna mtu anatawala, iwe ya design gani serikali, elewa ni Mungu ametaka itawaliwe hivyo, na haikupasi kumpinga. Na kitabu cha Wakorintho cha Warumi kinasema huruhusiwi kubishana naye kwa sababu yuko pale kwa kusudi la nani? La Mungu. Serikali haina kazi kuu mbili, ya kwanza kuonya na ya pili kupongeza. Ukiona kuna serikali iko mbele yake, mbele yako yoyote, iwe ya Samia Suluhu Mheshimiwa Rais, haiko hapa kwa kitu kingine, ina majukumu makuu mangapi? Kuadhibu na kupongeza. Kitabu cha Warumi kinasema ukitenda mema utapongezwa, ukitenda mabaya utaadhibiwa. Ndio kazi ya serikali. Ukitenda mazuri hakuna mwanasiasa, hakuna mwanasheria atakaye kukamata. Ila siku ukitenda mabaya polisi na kuna watu wako mbele yangu hawajawahi kamatwa na polisi hata siku moja. Hata mlango wa kituo hawaujui. Unajua kwa nini? Hawajakosana na serikali. Ila kuna wengine mwenza polisi utazani tulizaliwa huko. Kwa nini? Tumekosana nao. Kwa hiyo kuishi kwa kutii serikali ni kitu muhimu sana. Tena sio kutii kidogo, kutii na kutetemeka. Petro anaandika anasema, enyi watumwa, naagiza waitii serikali kwa kutetea. Warumi sura 13 mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema, hiki ni chombo cha kimungu kinasaidia kuweka utaratibu wa mienendo, usalama, kuendeleza dunia iwe na maendeleo kwa kukusanya kodi. Husaidia kuandaa mazingira ya uponyaji na elimu.
Haya yote yalitakiwa kufanywa na Mungu moja kwa moja, lakini amewakaimisha kwa serikali. Sikia, ukiona dunia ina maendeleo, jua hayo maendeleo yamepitia kwa Ndio sababu kila kampeni zikianza utasikia wanasiasa wanasema tulijenga mito, tulijenga mitaro, tulijenga barabara. Hayo yanaitwa mae. Kwa hiyo serikali iko pale kumsaidia Mungu kuleta maendeleo, japo kwamba yeye alitakiwa kuifanya ile kazi moja kwa. Ukiona hospitali inajengwa, na ndio maana uponyaji makanisani siku hizi una kazi. Bwana asifiwe. Piga makofi kwa Yesu. Mko tayari kujifunza au mko tayari kufanya mnavyojua? Sikia, ni makosa kumwombea mgonjwa yeyote kabla hajapimwa. Sema amen. Ile ngoja niwasaidie. Narudia. Yeyote anayejisema ninaumwa asiombewe kwanza apimwe. Na serikali imekuja na slogan, si kila homa ni malaria, zingine ni typhoid, zingine ni amoeba, zingine ni mafua. Kwa hiyo hazihitaji metakelfini, zinahitaji ampicillin, zinahitaji clonazepam, madawa mengi mengi yale mnayajua. Kwa hiyo sio kila homa ni malaria. Kwa hiyo si kila ugonjwa unaombewa, mengine majibu yake yako wapi? Hospitali. Ila walokole na ignorance walionayo hawajajua Mungu ametengeneza serikali itengeneze madaktari, itengeneze mahospitali, watoe majibu ya matatizo ya fangasi mdomoni. Baba, mdomo ndo unaomba. Mdomo ukiugua fangasi hauombi tena. Usipokula dawa na mdomo nao unakufa. Kwa hiyo Mungu anaitumia serikali kutengeneza aina za uponyaji. Na ndio maana katika serikali tuna kitu kinaitwa bima ya nini? Bima ya nini? Kazi yake nini? Kuponya. Ili serikali isipate shida watu wake wakafa. Iliyokabidhiwa na Mungu imetengeneza kitu kinaitwa bima ya afya, ili serikali kupitia hicho watu wa Mungu wapone wasije wakafa. Pale ambapo Pastor Henry ulitakiwa kukemea kansa miezi mitatu, dawa za kansa zinaondoa kansa. Kwa hiyo kuna magonjwa yatajiki kuombewa. Ndio sababu ndani ya mkutano wenye watu 2000 wenye kansa anaweza akaponywa. Sasa unajiuliza kwa nini wengine hawajapona? Serikali ilishaseti wenye kansa waende Muhimbili wakapigwa mionzi. Kwa hiyo usilazimishe watu wapone kansa, na usitulazimishe tukuponye kansa. Mungu amesha delegate nguvu ya uponyaji serikalini, na ndio maana tuna watu wanaitwa madaktari bingwa, wako pale kwa kazi ya kuponya, sio kuua. It's a delegation of God. Kwa hiyo serikali iko pale kumsaidia Mungu kuponya watu wake, kumsaidia Mungu kuleta maendeleo duniani. Kwa hiyo serikali isipoweka umuimara wa kujenga magorofa, ndio maana kuna kitu kinaitwa PSPF, wanajenga majumba mengi, wanakopesha watu. Yale ni mpango wa Mungu serikalini ili watu wawe na makazi bora. Serikali imepewa idhini ya kukopesha watu wajenge. Kuna mkopo wa serikali unaitwa makazi bora. Ni kwa sababu ule mkopo Mungu anataka mjenge nyumba nzuri. Na Biblia inasema ni mimi ni Mungu nikupaye nguvu ya kupata utajiri utakapokuwa umejenga nyumba nzuri na kukaa humo. Kwa hiyo amelazimisha serikali itoe mikopo kwa watu waweze kukaa kwenye nyumba nzuri. So God has delegated this power to the government. Shida ya watu wetu, wanaitazama serikali kwa namna mbaya, hawajajua ni Mungu ndani ya serikali. Na ndio maana unapobishana nao kwenye habari za kutengeneza nchi, wanatamani wakuue. It's the same what happened. Wapelelezi 12 walikwenda kuipeleleza nchi inaitwa Kanaani. Walivyorudi 10 wote wakasema nchi ile inakula watu na hawawezi kwenda. Wawili tu wakaona vingine, wakasema sikilizeni, kama Bwana ameridhia Nchi ile iwe ya kwetu, hata kama wana wa Anaki wanakaa kule, tutawateka. And the only two people entered that land, others died. Yeyote anayepingana na serikali kufa na kufa mapema. Ndio maana mtu akishatawala akiwa rais, hata kama ulimzidi kura, nyamaza, la sivyo utakaa nje kama Lissu. Si kwamba Tundu Lissu anatamani kukaa wapi? Ubelgiji. Si kwamba Lema anatamani kukaa wapi? Canada. Hapana. Wanatamani kukaa Tanzania, ila kwa sababu wanapingana na serikali. Na kanuni yake, aipingaye serikali anapinga agizo la nani? Kufa lazima. Bwana asifiwe. Nisiseme hivyo mkasema mwana CCM, mimi nafundisha mfumo wa serikali ya Mungu. Wote walioipinga serikali, Kora na Abiramu walipopinga serikali waliuawa. Kwa hiyo yote, kama ukiwa ni mchungaji, epuka kuisema serikali vibaya. Na katika vitu ambavyo watu hawajui, awe ametawala rais usiyemtaka, akishakuwa rais huna sababu ya kumpinga, una kazi ya kumwombea. Bwana asifiwe. Nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba nikienda kwenye TV nitaongea nini ili niletewe hela na serikali. Somo liko hapa tayari. Shaliwekea tiki. Sina sababu ya kuongea mengine, hiyo tu kwamba our response to God and to government. So kama serikali ikianza, elewa ndani ya serikali kuna uponyaji. Sema ninyi wananchi mnaona vibaya, mnaona hela zenu, lakini serikali imeanzisha mfuko unaitwa NHIF. Kazi yake NHIF, kila mwananchi atafute hela ndogo, akalipie kidogo, atibiwe kwa mwaka. Serikali inajua mafuta yamepanda, imetoa ruzuku karibu bilioni 3 ili mpande magari msitembee kwa miguu. Alafu mnalalamika. It's God's power in the government. Huo ni ufunuo binafsi, katafute mwingine, hakuna atakaye kuambia haya. Ni wewe uliwahi waza hivi. Ndio maana nilikuwa naombea akili yangu iwe na akili nyingi ili kusudi nikiongea kule tunapokwenda leo wasije wakasema anayeongea yuko shallow. Nikiongea walokole wakanichukia, usalama wa taifa wakaniletea gari ya kutembelea. Ni kipi zuri? Gonga makofi kwenye akili iliyopevuka. Hiki ni chombo kilichotengenezwa kumsaidia Mungu uponyaji. Elimu. Alitakiwa Mungu awe anatuelimisha kama alivyomwelimisha Musa. Unajua Mungu ndo wa kwanza kumfundisha Musa kuandika. Piga makofi kama mnajua hilo. Kutoka sura ya 30 inasema na sura ya 18, 17.